Hey, what's up? What's happening, ladies and gentlemen? You're listening to the number one online radio. This is Radio Double GH.
Welcome, welcome, ladies and gentlemen. We told you we'll be bringing this to you live. Saizi unanicheki, si ndio? It is no longer talks of me and Madam Bonju without you seeing my reaction. Wale walikuwa wakisikia lighter ilikuwa for sure. Where is the lighter? Let me check. I always have it. But huwa hakuna kitu inatendeka na lighter. I want to show you. Ladies and gentlemen, this is Double GH Podcasts. We got Martin Classics behind the visuals. I got my boy, Mr.
Radical, Mr. Radical. Yeah, ukisikia Mr. Radical, you just know vibes on vibes. We are radicalizing this thing today, man.
Kama unajua mambo ya kujilipua na wewe ni terrorist.
Na umeona blazing it up, blazing it up, eh?
That one you have to see that for the Rasta man, you see my hair, right? So ladies and gentlemen, they go call me SDV. Karibu sana kwenye kipindi. Leo tunaifanya kubwa kuliko jana, as I always get you out of the 99% into the 1%. Murphy, how's your day, bro?
Yeah. My day been good, bro. Recording, I'm so happy that this episode is audio visual. Audio visual, boys. Audio visual. We live.
You ain't ready for this. And there's a surprise.
Yeah.
Let us not ruin it for you guys. There's a surprise for you. Kwanza starting from the next taping, it's gonna be crazy. It's gonna be crazy. Just subscribe, ring the bell.
Don't touch that dial.
Bro, Galdem akiwa tu desperado anakupigia sana, inamaanisha nini?
Galdem akiwa tu desperado anakupigia sana. Na wewe tu ndiye anapigia ama anapigia mtu yote. Unajua inaweza kuwa anapigia mtu yote sana ama ni wewe tu unapigiwa sana.
You can never be sure with our friends in the cloth. Ama sister, huwezi jua kama uko mansolo ama uko mbogi. Anyways, bro, what does it mean when you're receiving so many calls from a girl?
Yeah. Anaitaka mbaya.
Anaitaka. What does she want?
Anaitaka mbaya.
What does she want?
Now it depends on the way you guys are. Anaweza kuwa anataka do, anaweza kuwa anataka, the game. Anaweza kuwa anataka pia tu company.
What is the difference between do na the game?
This is Radio Double GH.
Do bro, do ni currency. The game is now cryptocurrency.
Do ni wakati mnaanza kutransact na Binance, eh?
Na Binance. Or maybe Mchwape. Send me money.
Mchwape nitumie na sio fair.
Lakini sasa ukikuja kwa the game, it's now the organs transacting.
Najua hiyo mtu mwenye anajua hiyo story ni Mbosso.
Shachelewa, bro.
Mbosso is the man that understands how organs interact. If you listen
Zikiguzana guzana, zikiguzana guzana.
to any Mbosso song, you understand he is the master of interacting organs. Kuna song yake inasemanga ati mwarubaini. Now you have to understand. If you're not understanding, tunakuacha. Ni dawa ya tumbo, usichanganye na sukari. Oh, na sukari. Hiyo inamaanisha nini, bro? Give me what you understand by the line.
Hey bro, mimi bongo jo.
Acha kusema ati bongo. You see, that's the problem. Ni Kiswahili nimekuongelesha ama nimekuongelesha bongo? Mi sijui kama bongo ni language. Bongo si ni Kiswahili, bro.
Kiswahili ni sida bwana.
Kiswahili sio shida.
Mwarobaini ni dawa ya tumbo, lakini ukichanganya na sukari
Don't even try to put any sugar inside it.
haitakuwa dawa tena. You'll not be making like, how's this thing called? Like it won't, in the end it won't be effective.
Double GH Radio.
Ukishachanganya na sukari, you've already spoiled the whole thing.
Lakini Mbosso anaongelea pombe. Do you go and buy gin and put some sugar inside?
So mwarobaini in this case ni gin.
I believe so. What are you saying, brother? Me want to hear you tell me. Last time we were talking, tukasema story fulani juu ya hitting the third floor and changing perspective ya maisha. Tell me, saizi umechange perspective ya maisha aje?
Personally.
Of course, personally.
Yeah, nothing much. Actually, I've not changed anything.
How can you say that?
I've not changed anything. Nothing has changed. I'm just trying, still trying to make myself content with all that I have.
Trying ama you have hacked the system, you are now content with everything that you have.
98.5. I'm almost getting out of the 99 to into the 1%.
Sindio?
Yeah, I'm almost joining the 1%. So, just some one, two things there, unajua nikipewa mamanzi wenu ndo sasa nitakuwa contented. Ni hapo kwa madem tu bado ndo I'm still not contented.
Kama ni wasichana, hiyo it is already given to, usijali, I'm gonna bring them.
Eh. Kwa hivyo leo those shories, those hot, hot shories.
Immediately tukitoka hapa hivi, I'm gonna make sure wewe kesho unaamka na hangover na models in the same room kwa BNB, lakini I'm going to make sure BNB haina madaga because you man them.
We.
You man them.
Bro, it doesn't have to be the man doing that, but lakini utushaniambia you organize for me madem and I be I'm not going siendi. Guys, if you don't see me here next week, blame it on SDV. Maana niorganizia ma NB, Airbnb. Hey, bro.
Stories za Airbnb bro, watu wendi.
I'm scared. Mm-mm.
Unajua niliona kuna meme ilikuwa imepostiwa kwa IG and it was like if saizi msee anakuambia ati nimebook BNB hapo hivyo na kuwekea fare, unakuja ama tupatane tu kwa kichaka?
Yeah. Yeah. Kichaka, obvious, I think sahi kichaka iko na marketability hata kuliko BNB.
All day, every day.
Double GH Radio.
Alafu unajua kichaka, bro, have you ever done this thing kwa kichaka?
Back then, back in the village, my kienyeji and I, we didn't have anywhere to go. So it was something we could do, especially when Moda sent the brother man to get water from the river.
Unaweza mtaja jina to confirm kama wewe tuangalie, unajua they say ukikula kienyeji, eh? Huwa mnaenda up mnafanana.
Anaitwa Lilian, lakini my friend, hiyo theory nimeikataa.
Kwa hivyo hamfanani.
Hatufanani.
If we do a due diligence and find out where Lilian could be right now, how long was this?
Kitambo vibaya bro, kitambo man.
Yeah.
I think I was somewhere there in my 10 years or 8 years. Yeah.
Bro, give me something you did like 5 years ago.
5 years ago. Hiyo sidhani bro kama nimeingia kichakani 5 years ago, hiyo itakuwa ni too soon.
5 years ago, BNB zilishakuwa so zilishaingia in place.
In play.
So you are already on the new age. You are going for the BNB and nothing more with the kichaka.
Unajua watu wangu, hata acha tu nikule disclaimer saa hii. Mimi sijawahi kula mtoto wa watu BNB.
Lakini sasa kama crib yako peke yake ni BNB.
Bado crib yangu tena si BNB. Ile it is just if you come there, you know you have been selected for slaughter. But it is not.
Umesikia? I don't take a serious bana. Slaughter yenye tunamaanisha si we.
I'm talking about the knife that I've always carried with me since birth. It is called my P.
Hey, before Songe, let me ask you this. Give me three organs of the body that don't grow. Juu your knife grows, eh?
Your knife, I don't want to ignore and say no, but it does, and it also contracts. Yes.
Depending on the room temperature.
The room temperature. What kind of conditions are you being exposed to? The second, yes, it grows.
Hey, it grows.
So let me think. The thing I think yenye haigrow ni macho. That is one. And then another thing that does not grow in your body,
Yeah.
once fully developed, that is your meno, your teeth. Once you have like The adult teeth, they don't grow.
Yeah.
Ungekuwa unaendelea kumea meno unakuwa kama you understand what I'm trying to say, right?
Once they come out and they grow to the full size, they never grow again.
Full length, they never grow again.
Third one.
Third one.
Yeah.
I'm tempted to say my boobs because, you know, Monday mauwezi kuwa nayo.
Man, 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 man. Don't say this. What are you telling,
What am I telling the brother?
bro? What are you telling? You got boobs. Ah, waonyeshe basi hizo boobs zako tuone.
You see, chest. I'm talking about my chest.
Sasa unataka kuniambia leo utoke, hata si ati leo utoke hapa. You just decided to lift weight for the next 4 months. Haitamea. Hiyo kifua yako haitakuwa kifua kikuu.
Haita grow.
Yeah.
Unajua girldem tukiwa watoto tunafanana, alafu kidogo kidogo abebe asibebe, ndio huyu hapa hivi Mungu amemsaidia na Cadbury Dairy Milk.
Yeah. Hey, KCC.
Yeah. Bro, let me ask you.
You could have said your nipple.
Let me just go for my nipple as you have put it, it's better like that. But I believe this entire thing hapa ya wanaume, hata hiyo zoezi ukipiga, is just pumping the chest cavity.
Yeah.
It's not pumping out your chest.
This is Radio Double GH.
Brother, the biggest question I wanted to ask you.
Yeah, man. Boom, boom, drop it.
Kati ya boobs na matako, wewe unataka nini? Which girl would you select? A girl with a big tits or a girl with a big rump?
Boobies, baby.
Boobies, baby.
Boobies.
You're looking at the boob gang, the boob gang.
I'm a titty man. I'm
Hapa si wote tunajua tu kifu.
a titty man.
Ah, tuko na mtu anapingana. Kuna mtu amepingana, amesema yeye anataka tu nyash.
Amesema yeye nyash. Nyash.
But there's an artist I'm currently working with, goes by Blackstone. Shout out, shout out, mazee.
Africa, Africa.
Blackman alikuwa ananiambia, don't trick yourself. If you are a woman, the only education, the only certification you need outside here is a big rump.
Yeah.
If you don't got a big rump,
Jesus Christ.
you could even have a medical degree and not get employed. Is it true, gentlemen? Is it true, ladies? Mnakapitia hivi huku nje hatujui. Uko na paka degree na Mungu hakukupatia hiyo kitu ya kupata kazi.
In the manze.
Mwenzako anakuja na certificate bwana. Wewe uko kwa nurse anawekwa kama daktari.
I saw this particular audition, eh? I think it was kama si Tanzania, then I'm not sure. But the thing was ilikuwa ni panel ya wanaume kama watatu, then they had their bodyguards. So audition ilikuwa ni ya, there's a company which wanted like a brand ambassador, and it was for the ladies. It was a ladies affair.
It's a girl dem thing.
Yeah, man. So mademu alikuwa nakuja, then you showcase. Unajua dem, wewe ukiambianga dem, "Show me what your mama gave."
Si msichana anafikiria tu juu ya nyash. Badala aende alete certificate yake yenye alisomea akamaliza nayo kampo, mumtafutie kazi, anakuletea nini?
Unajua kwanza de.
How do you pay your bills if you cannot touch the ground?
Eish, don't take me there, bro.
Wewe umeambiwa kabisa mtaka cha mvunguni sharti ainame, you have to go down.
Na si mini skirt, ni sharti, bro. So this audition, eh? This particular audition, madem alikuwa na come, then like you, yeah.
Ngoja, mademu walikuwa wanakaa, kwani wameanza kukaa aje na shughuli haijaanza?
Oh, they were walikuwa nakuja, walikuwa nakuja.
Oh, they were arriving. Bro, use the right terminologies. You are losing me. You know I'm a pervert.
Madem walikuwa nakuja. Unaona vile mamodel ushowcasingi wakiwa on the runway, yeah.
As they do on the runway. Yeah.
So madem walikuwa nakuja. The first chick just stepped in, eh? She was a BBW. Si ule BBW amejiachilia, BBW ame maintain mwili yake.
I mean, yeah.
She makes sure the boobies are nice. She makes sure the nyash is popping out nice and just everything good and good.
West aliwacha nyumbani, tumbo aliwacha nyumbani.
Haya pia aliacha nyumbani.
Amen.
So this
Hey, God created this one.
babe came and Just being the first person, ali shut down. Alifika and the guys were just like, "You are the one we are looking for. Ni wewe tulikuwa tunatafuta bana."
Tumeacha kufanya hiyo auditions, umepita tayari.
But do you know what she did when she came on stage and ambiwe ni ulikuwa unatafuta?
Niambie, niambie, niambie.
Man.
Give the girls a secret. Some of you mjui kitu.
This girl came here and she just
This is what I have. That's what she's saying psychologically. This is what I have.
You know, me.
Yes, these are my certificates. Hizi ndio paper hapa hivi. I like how brother put it.
And then she did a perfect 360.
360 ama 180, unajua kuna ile yenye unaonjeshwa, alafu kuna ile yenye unapewa uangalie.
360. Bro, in your audition, sijakam kukuonjesha.
You have to get everything.
This is what I have. I want you to see that this is what I have. And at the end of the day, she walked home having gone home with the title. She was the brand ambassador for that company. At the end of the day, she was able to put bread and food on the table with what she heard.
You know, this thing about what people have, it is so crazy.
Yeah.
WGH Radio.
Sasa mwanaume wewe utaweka nini mbele? What can a man do like this? Mwanaume ni utoe walenjo. Show us your M-Pesa balance.
Anapenda mukuchu.
Ama unataka kusema ati M-Pesa yangu inasoma zero lakini mi naweza pewa loan ya 10 million sahii, niko na good credit. Niko na good credit.
Unajua
Pereka hiyo good credit huko kwa bank.
M-Pesa yako kama inasoma zero na uko na option ya Fuliza Monday, msiwai tense, bado you are rich. Hujaguza Fuliza lakini M-Pesa inasoma zero.
We bado uko na pesa kwa account.
Wewe bado uko na do, bro, ni tu vile si yako, lakini hata hiyo do iko bank, that loan you're talking about si loan, ni do yako, ni tu vile hujaenda kuiclaim.
Hujaenda kuiclaim.
It's yours, man.
There's a guy I was listening to, he was saying, every day you wake up, you take a shower, you do whatever your morning routine is, unaingia hapo hivo, unaruka kwa mat, unaenda tao.
Yeah.
Ukifika town,
Yeah.
you pass by there mahali wanakushukisha stage, unapita kama banki nne, alafu ndio unaenda mboka. And then now you are saving for money to buy something. You don't know what it is.
Yeah.
Every day you pass through a bank kama nne, alafu unaenda mboka yako, slaving for a salary, while these people in the bank, mdosi wako haya, hiyo time ukipita hapo, alikuwa in one of the banks, they are having a meeting na huyu jamaa anamwambia ako na a certain deal yenye inakuja and expect kama unaweza confront kama 5 million for a certain project, and then he's going to pay back the bank 6.5.
Yeah. Yeah.
So you're there saving 50K or 100K or 200K per month to buy whatever you want, and your boss walked into the bank just because yeye ni mdosi wako hapo tu kwa hiyo kazi yenye mnafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Radio WGH.
Ile cheo yenye ako nayo na ile information amekuwa exposed to, anapewa 5 million cash money to go and spend on whatever he has told them.
Yeah. Yeah.
Why are you saving money, bro? Why are you hustling? Why are you running the rat race blindly? Why?
I think it's the matrix, it's the system.
I want to talk to the mans, eh?
Yeah.
Hii ni ya maboys tu. Kama wewe ni dem, you can hold out kidogo hapo.
As that guy usually says, 2 years, one mouth.
Ngoja hapo nje. Ngoja hapo nje kidogo tu. Please, we're about to have a conversation na wanaume.
Men conference inakuja mapema. Remember next month it will be the men's conference.
You know, men's conference inakuja on 14th of February.
Yeah. February.
The same day na hiyo siku ingine. So it is either ulenge conference uende hiyo kitu ingine, ama ulenge hiyo kitu ingine uende hiyo conference.
Yeah. Bro, utaenda wapi wewe?
Mimi this year naona nikipeleka mtoto wa mtu mahali.
Eh.
I've been attending the conferences for the past 2 years. No, the past few years, and I'm noticing that
Sasa inafaa upigie Habibi simu. Habibi.
Listen, eh?
I'm noticing
On the 14th of February, Venom will be out for the Valentines.
yes. Yes.
14th of February will be on a Tuesday, the day we usually record. So if you miss that episode, you know who to blame it on. If you miss the episode, Venom will be absent. And for me, on the 14th of February, all you singles out there, I'll be having a singles party.
Will be on Wednesday.
Oh.
It will be a Wednesday. Thanks Jesus, because I was about to bring mtoto wa watu hapa live for you, lakini hiyo imekataliwa na Mungu. So let me talk to the mans.
Yeah, man.
Too much care from a poor man looks like disturbance.
Mm-hmm. Too much care from a poor woman.
Too much care from a poor man looks like disturbance to women.
From a poor man.
It doesn't matter if she is rich, poor, amejisimamia ama nini, wewe hauna mkuchu, alafu unamsikizia tu.
Lord God, Lord God.
Eh? Halo, umeamka salama? Halo, umekula lunch? Na utumi za hizo lunch, wewe unauliza tu.
Na wewe si daktari.
You want to know if she is okay.
Mm?
Brother,
Na wewe si daktari. Uko zile za how are you my friend?
imagine. Udem anaweza kuwa ameketi mahali and this is the scene that is going on. Alafu now hiyo ni simu yako inataka kuingia, she is like,
Kwanza ako zile za sasa huyu.
sasa na huyu. Imagine na wewe saa hiyo umeingia M-Pesa, umenunua minutes kama almost an hour ama 30 minutes hapo hivi, you're about to holla at the girl them.
Hey, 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 hey.
See your life.
Unataka kujua vile she woke up in the morning, vile siku imekuwa up to now ametoka job, lakini wewe hukuenda job.
See your life. See your life.
I remember there's this one time this guy was saying, for a man when you're at the top, yeah, but not lonely.
At the top but not lonely. How can you be at the top and not lonely?
At the top but not lonely.
These two things, they don't go together.
Bro, picture it this way. Double GH podcast on Double GH radio, yeah?
Yes, man. You already know. Hit that subscribe button, like, share, comment, and
Right now, Mr. Radical ako hapa hivi, Venom ako hapa hivi, Martin Classics ako hapo hivo, yeah? Then we make it to the top, all of us. It won't be lonely.
we are making it to the top. It's going to be...
Yeah, we are on the 1%. We ain't lonely, bro. So you can be at the top but not lonely. You get what I mean?
I think your idea, bro, umeiweka vibaya. Like, we are here.
Yeah.
I believe here as we are, we're already at the top.
Yeah.
It's just that the universe is not seeing us as that.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Okay? So here as we are, bro, we are lonely at the top. Kuna mtu hapa hivi mwenye ako hapa. Unafikiria hiyo time hapo nje kutakuwa kumejaa watu kwa kioo hivi, they just want to enter.
You're just trying to complicate this thing. You are not, you are at the top but not lonely, bro.
We are lonely, brother. We are lonely.
Yeah.
Not lonely in the sense that ati tuko depressed. It's just that we're in this thing by ourselves.
By ourselves,
Very few people.
I guess.
Do you know how many people have been invited, bro, to come here, sit and do this podcast? Watu ni wengi, lakini you have seen the sense.
Hata wewe hapo una watch lakini utakuwa hapa siku moja, don't worry.
I go call you if you are serious.
Mm.
Unakam. Kama we ni joker, tulia hapo hapo manze. Just shikilia hapo hivyo Mr. DJ. Hello.
Uh-huh.
Like, share, subscribe and comment. Mtu wangu, ambia best yako juu ya hii podcast, because if you're keeping it to yourself, you will never grow. You have to grow. And for you to grow, you have to let go of those things that you're hiding from the world, so that the world sees you for who you truly are.
In the morning there's this movie, yeah?
Yeah.
We were watching and
We were checking out something, huh?
it was let me just go straight to what I wanted to say.
Uh-huh.
All along you've been, no, this Chile, two Chiles, one man in a bedroom.
Uh-huh.
This man already smashed one Chile, and the other girl who was left out wanted to smash this man them.
One of the girldems. Mm-hmm. Yes.
So it's a conversation between these two Chiles. Yeah?
Uh-huh.
And the Chile who had not yet smashed this man is telling the Chile who had been smashed that all along you've been saying is just a meat bag with small D energy.
Lakini all along, Wewe ndio umemsmash. Yule mwenye alikuwa anamtaka hajakiona. This is a very key secret in there. Chase a liku and let them chase you. Be the adored, don't be the adorer. If you are a man, this is for you girls. Tena subiri hapo nje kidogo tuongee na wanaume.
So you've all along you've been saying he's just a meatbag with small D energy. I want to shoot a question to everybody out there.
Shoot it.
From the man them, eh? What makes you see a babe and you are like, this chick has big dick energy?
Hiyo ilikuwa swali yenu hapo nje, sio swali yangu, so
Oh, let me simplify it. That pause, eh? Let me simplify it. So big D energy is that situation where you see this babe and you just like everything about her and you just wanna go down on her.
ngoja.
Yeah?
Please, hey, psh, po. Someone clarify this for me. Ati? Go down what sense, my friend?
Stay down there, girl. Stay down there.
You want to put your tongue.
Not necessarily tongue, but you just wanna lay her.
You want to lay her.
Yeah.
Laying, if it is the D and the V doing the SD, it's perfect.
Yeah. Yeah.
Lakini hiyo story nimesikia ati kugo down kama nataka kuintroduce another body part yenye kazi yake ni just ingesting food into the mix.
Yeah. When you, bro,
Hapa hivi ni SDV ndio yako involved, bro. It is the D and the V doing the S.
if you can't go down on your woman, if you can't go down on your woman, then Martin Classics will do it.
Do you know how your woman... Do you know? Please do. Please do. Please do. Ogao, I'm giving you full permission right now. You want to go down on my woman?
If you can't go down on your woman.
Please do. This one, hata usiogope. Akikuja tu na nakuweka hivi, go.
Songa nayo.
It has been given to you by me. I won't even be mad at you. You want to lick my...
Oh, so there's this chile I saw and man, I was amazed, bro.
Did you want to do the deed?
Before they do that.
I was just amazed.
You are just amazed.
Yeah. For me, I think, not I think, but things like I go to a restaurant with a babe, and then the waiter comes through with the menu, and this babe can literally pronounce everything correctly on the menu.
What?
Now we had already made our order, and then now we were just like playing a game, and truth or dare. And I gave her a dare to read everything on the menu.
Kila kitu kwa menu.
Kila kitu. Kuanzia cocktails, kuanzia foods, everything.
Hiyo menu ilikuwa ndogo aje, bro? Because if you had time to read the entire menu, hiyo food yenu ilipoa. Hiyo ndio ninashuku.
Bro, you walk into a restaurant na unaambiwa hii food mnaitisha, it will take like 45 minutes to prepare. Alafu uko zile za sawa, give us something first, tukunywe kunywe tukingoja food. Then now you're just trying to pass time and playing around with the time. You like,
My friend, you are seated at a restaurant for 45 minutes without being served at food inakuwa prepared.
yeah. We najua huwezi elewa. Wewe umezoea Glovo. Ah.
Mimi bro, nikiingia tu hapo kibandaski kwa madhe naona ananichelewesha 5 minutes. Manze, I'm on my way. Uh-huh.
Sasa unaona ndio maana huwezi resonate story. Acha niongee na wenye wanaelewa. Wewe endelea kupigia watu wako wa delivery.
I can't, bro.
Eti packets mbili. Queens.
By the way, speaking of delivery, bro, let me talk. Okay, wacha nisiwaongelee, watasema nimewapatia branding ama nimewachomea, lakini kuna hii service hapa hivi, kutua hapa. Manze, si tulikuwa tumeorder food na shopping at the same time, so ni food na shopping.
Yeah.
And then this guy anakupigia akiwa pale hivyo in the mall.
Yeah.
Hello? Niko hapa hivi. Sasa sijui bro ulikuwa unasema gani? Nichukue hii cheese and onions ama nichukue salted ama nichukue hizi zingine zinaitwangaje?
Salt and vinegar. Ama hii tomato. Namwambia bro, chukua just crisps, whatever you can find, hiyo kubwa ulete. Ati sawa, kuna hizi sijui kenta. Bro, kwani
Unajua lazima kuwe specific.
No, that guy, I think
Kama ni babes analetea, babes ako na zile za I don't use this.
ati
that guy, eh? Kazi yake si tu delivery peke yake. Because now that's now marketing. Umemtisha hii and like kuna hii, kuna hii, that's now marketing, bro. And
That's not marketing.
This guy should have just went in there, umeambiwa nichukulie crisps hiyo kubwa. Just take crisps hiyo kubwa, my friend. Wewe utakuja, ukikuja nayo kwani nitakurudisha? I will tell you isikuwa nataka hii lakini nilikuwa nataka hivi, lakini umeshaleta.
You want to be specific. You want to be specific before later.
You said crisps, bro. Crisps kubwa.
Crisps kubwa.
Kubwa.
Tosha gari bro.
Sasa amepoteza.
Kunipigia kuniambia sijui kuna brand gani gani gani, kuna flavor gani gani, hiyo ni noise. For a man I just want crisps.
Sawa.
Oh, okay, ina maana itakuwa sawa.
For a baby. So before we digress from this story,
Sasa naweza kuambia hata kila
Yes.
udem tulikuwa hapa tunacheza hiyo TOD nini.
Mko pale hapo mnacheza hiyo game na
Yeah. And she can literally read everything on the menu.
everything pandi menu.
Eh?
She's a keeper.
Unakubali na mimi? She's a keeper.
Of course, brother. Unajua, let me tell you another thing that you should always be looking for in a woman is someone that is going to keep your reputation out there.
Yeah.
Unapata?
Yeah.
Hautaki kupeleka demu wako kwa restaurant kayo unasema mnangojea 45 minutes, akiingia pale anaambiwa what will you have?
Yeah.
Nisaidie tu kuku mimi. My friend, you don't want that at any given time. Kama unajua wewe umeleta kienyeji mjini bro, please mpeleke hoteli kienyeji because you don't want to choma the brand. You have to protect it at all costs.
Manze, kila mtu ako na opinion yake, si ndio?
Give me your opinion.
Kama we ni mali safi chito, I don't care about your accent. Bora I can read, I can understand what you are saying. We huyo waiter kama ataona unachoma, mimi kwangu kwa sawa. Kama unachoma kwa waiter.
The only thing I can agree na nikubaliane na wewe is only if this girl comes from one tribe.
Eh.
Only one tribe.
Which one that, brother?
I want you to guess.
If this guy only comes from one tribe.
There's only one tribe I can allow kienyeji wao atembee na mimi anywhere, aongee vile anataka.
Kisii
Wewe hebu niambie, wachana na huyu amepotea. Niambie.
Hey, what in data? Oh, ngoja, ngoja, ngoja.
Yes.
Tribe from Kenya.
It's not a tribe from Kenya, brother.
Ay, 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 ay.
It can't be a Kenyan tribe.
Ah, kama si Kenyan tribe.
Somali babes.
Ah, ah. Have you seen those Amapiano girls, bro?
South African babes.
South African babes.
Zulu, Zulu. Zulu, bro.
Girl them from the south. Lakini umenipeleka mbali bro. Me, I can take a Luganda girl and she can tell me, excuse me please, Ivanange, you are hurting my heart. You know it pains me to see you come into the house at 11 o'clock.
Hey. Omukwano, omukwano gujudde.
WGH
Now I'm feeling my dick is rising already. When she's talking like that, girl, mimi nataka tu nipe.
So unasema tu mademu wote kutoka Uganda, they give you that big dick energy feeling.
I'm saying if we have a kienyeji from Uganda and she has this accent, akona hiyo vibe, I don't mind that.
Yeah. Have you been to Uganda yourself?
So many times, bro.
So many times, eh?
Yes.
Have you seen how those ladies sell pudesh?
Of course I see that.
But nowadays, almost every country.
Kuliko Kenya, bro. Kuliko Kenya.
I've seen, bro. I've seen.
Kuliko Kenya.
Mi siwezi sema ati ni kuliko Kenya. I cannot agree with you on that because my friend.
SDV.
Yes.
Do you saw the statistics of how much per country the percentage of HIV infection?
Sijaangalia hiyo statistics, bro.
Percentage per country.
Yeah,
In Africa ama in the world, in East Africa.
in Eastern Africa.
Definitely, see definitely. Ebu,
Uganda was leading with 5.4%.
Uganda was leading with 5.4%.
Percent, then followed by Tanzania.
Hiyo study iko wrong, mtu wangu.
Kenya was number 3.
Hiyo study iko wrong tena wrong sana.
Sasa Kenya bro, kama mnamaliza hadi ma CD kwa stock, what do you expect?
Ni vile upataki news za other countries pia. Unapata tu news
Ah ah. So nataka kuniambia ati hizo countries zingine pia umalizanga stock ya ma-CD.
Mbaya sana.
Banange, banange, banange. Any day.
Eh? Bro, visit Rwanda.
Visit Rwanda kufanya nini, my friend?
Mato ni wa alikuwa wa Man U lakini siku hizi yeye ni wa Arsenali.
Mimi siwezi hama Chelsea.
Juu watu wa nduthi ndio hao. Hao wa mboga. Mato alikuwa Man U lakini siku hizi ni wa Arsenali because hiyo time ya nini ya Trace.
Time ya Trace nini ili happen?
Alikuwa Rwanda. He can testify.
Ulikuwa Rwanda, bro.
Kwa Rwanda pale bro.
What was
Aliona
Ladies are more.
going down? Lakini the fact that tumesema ilikuwa time ya Trace, utalii ulikuwa juu. You might have seen a Ugandan lady there and been like, damn.
bro, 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 bro.
So you prefer the Ugandan lady?
Buda, mi nakwambia nikisikia tu msichana anaongea na accent ya Kiuganda, mjukuu anasimama.
So ni accent ni ebu ngoja kama sikuelewi. Ni accent ama ni
Si ndio maana tumesema accent, like, you know there's someone who they hear the Kikuyu accent na mjukuu anasimama.
Oh.
Ana fall in love hivyo.
So I'm telling you, me, if you're coming from Uganda, goddamn, holla at your man, I go put you in a private.
Mazee mkuje wawili bana. Ah, mkuje watatu, tuko watatu. We are three of us in this studio.
Hata kama unaamini mmoja unaweza tu handle wote, come, come.
Don't try that at home.
Mafi anawastua. Mafi kwanza yeye wanachezanga 1 hour. Ikienda sana tu. Hiyo najua wewe unaweza handle hiyo.
It's a whole movie, bro.
Tuende kwa Mato.
It's a whole movie.
Mato nilisikia fununu kwamba wiki moja ndio anaweza last. So
Na kwanza Matoya hajatuambia yeye kwa dem big dick energy nini ile akiona kwa dem inaona tu Baba Johnny hawezi tulia tena.
mjukuu, mjukuu, mjukuu. What do you So I was telling you Martin takes a week to finish. Hapo usha deal na 2 ama 1 hour. So when you coming to me, 1 minute. Mi nishamaliza, bro.
Hey, hey, hey.
Perfection.
2 minutes of honest work. Ngoja kwanza, acha nikuulize.
Udem alifikiria nafasi D, mimi kumbe nilikuwa ninaitoa, bro. I'm done. I'm done. Kwani umesha I'm done. Me, I'm about to hit the road, mami. See.
But
Unanikumbusha
Obliterated.
obliterated. 2 minutes of honest work.
Lakini yule jamaa is not a 2 minute man.
Bro.
Ni ile alianza mambo ya mapenzi. Hiyo ndio ilikuwa tu the only problem hapo. Unakrashia mtu wakati wa vita, bro. Ungemaliza vita umweleze baadaye wakati yeye mwenyewe ameshapagawa. Sasa ule girl alifeel like, this guy.
Alafu ipate ulikuwa na cheat, eh? Ulikuwa na cheat, do you call it wasted body count?
Yes, of course, it's called a wasted body count if it is not worth it. Imagine, bro, kuanticipatia crush wako being this tight punani you have never seen, alafu ukislide manzadi inabidi ujikunje hivi utafute ukuta kwa sababu you are skydiving into the Grand Canyon, my friend.
Ati sufuria kama ni kubwa unasongesha mwiko na kando kando.
Hiyo ndio kitu important. The fact that you are cooking does not, the mwiko does not care the size of the sufuria. You have to still cook. But this is your crush. You had so much expectations on what to expect, alafu umefika huko umepata imekuwa vile imekuwa.
Yeah.
I'm sorry. I'm so sorry.
Those guys, they were cheating, yeah?
Double GH Radio.
Cheating, hakuna mtu ako na mtu wake.
Oh, hakuna mtu akona, oh, so hakuna mtu akona mtu wake. So let me ask you this.
What is the, yeah, niulize kwanza.
Niko na mtu wangu, alafu kuna demu mwingine ako na mtu wake, hana mtu wake, hana mtu wake, eh.
Aha. Aha. Ako na mtu wake. Hana mtu wake. Aha, aha.
So me, I'm coupled, but she's single, yeah?
She's not cuffed.
Yeah, she's not cuffed, the right term, yeah.
You are cuffed.
So, and I just want to have some good times with her, yeah.
Fun, si ndio?
I'm not intending,
One time, two time, ama regulars.
doesn't matter, but the main point is, I have no, basically, literally no intention Of starting a relationship with this chile. I just want to have good times with this babe and maisha endelee. Unakumbuka earlier on I was telling the girl them, most of the time men cheat, eh?
Yeah.
Men fuck around to find out and move on with the life. Maisha iendelee.
Yeah.
Yeah? But when women cheat, eh, they might go catch a feeling, eh?
Yes. True that.
So I was
Women cheat even out of an emotional situation.
yeah.
Haitakuwa ati mtu ataamka asubuhi aende kucheat.
Earlier on I was telling the ladies, if your man cheat, eh, no need to vex.
Yeah. Yeah.
He just wanna find out, fuck around and find out, eh? He still a go come back. But when a woman cheat, eh, it's a problem. So do you say when now this situation, me and this babe, I'm cuffed, she ain't cuffed. I just wanna have good times with this babe.
Yeah.
No intentions of beginning a relationship or any kind of situationship. Just smashing one time, two time, and maisha endelee.
One time thing.
Is this still cheating?
Is it cheating on your babe? Ama yeye, si wewe una cheat on your babe. Yeye hana obligations to anyone. So yeye ako sawa. Si ndio?
So even if I don't have any intentions of starting a relationship with this other babe, it's still cheating.
Yes, it is still cheating, brother. What is cheating?
I think
Please tell me what cheating is.
having a romantic relationship with someone outside the marriage or the relationship.
So, let me put it like this.
Yeah.
Now let me give you the perfect example. Sasa hii ndio hii na contrast hiyo story yenye umenipatia.
Bring it on, bro.
Wewe unapiga mboka place, uko na wife.
Yeah. Yeah.
Hapo hivyo mahali unapiga mboka kuna msee.
Yeah.
Unapiga mboka na yeye ako na husband.
Yeah.
Nyinyi na huyu msee, you are always there for each other. She's like your wife at work.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Is this cheating? You guys don't even have sex, but sasa huyu msee buda unampenda. So umesema romantic involvement. That is what is there.
Yeah.
It's just that nyi wote mmeagree tu mtarespect wase wenu, hamtafika huko, lakini mahugs sometimes mna go to a point yenye maybe wewe ungekuwa bibi yako anakuona vile mna ule msee ange take offense ama husband wake, lakini nyinyi mnajua tu hamwezi cross a certain line.
Wangejam. Yeah. Yeah.
Now is this cheating?
To me, it's not cheating.
Hey, hey. Hey.
It ain't cheating, bro.
Unajua hata mvua ianzangi si unapata 1 2 drops alafu you are wet eventually. You cannot get wet one time tu ati umemwagikiwa na umekuwa wet.
You said, eh?
I said
It's someone I kind of admire, but
you love, mi sijatumia jina admire, you love her.
oh, I love her. I love her.
Yes.
But we've both made a decision that this is never happening.
This is never happening, yes.
That bro.
That.
Yeah.
Will your woman support this thing?
That's why I said to me, it's not cheating.
You as a man, picture yourself in this woman's husband's shoes. You accept this thing? A yes or no, please don't think too much about no answers. Just give me the yes or no.
No, me as a man, I won't take it lightly.
You won't take it lightly, exactly.
Yeah, I won't take it lightly.
So it is cheating. That cancels that. The same way when you are having relationships with someone mwenye yuko kwa relationship na uko kwa relationship, una cheat ule mse uko kwa relationship na yeye.
So cheating, unasema, begins with the small things like talking.
Of course, me if I see my girl entertaining a guy, ninamtoa kwa hiyo environment ya huyo mwanaume. It's not because I'm insecure, it's just that I don't want to enable something that I'm clearly seeing is headed somewhere.
Yeah.
Unaona? Ye mwenyewe nikimtoa kwa ile environment, sema kama tunaishi kwa plot, msee amehamia hapo mgeni, alafu vibe amekaa nayo nimeona mama amependa.
Yeah.
Mi mwezi nafuatia napeana notice and I move. Now if this woman finds an excuse to find herself in this guy's place, hiyo ni yake, because at the end of the day you can never control anyone. Ikuwe ni boys wako, ikuwe ni demu wako, msee atapeleka mwili yake mahali anataka, ataipeana kwa mtu yote mwenye anataka.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
The thing you can stress yourself ikunyime peace of mind, kufanya usisucceed kwa maisha, ushindwe kusonga mbele, ni kufikiria unaweza control hizo factors. Ni wako tu ile time mko na yeye. Accept that.
Akikuja huku nje,
It's for everyone.
au sio?
Ask Jada Kingdom, brother. Ask Stefflon.
Ah!
Before we get out of this story of this cheating story.
We won't be getting out of it because I saw a very sad video of a guy in Majengo.
Oh, okay.
The clip is right here.
Yeah.
I will play it for you guys. The clip shows the guy from the topest floor kwa hiyo hoteli pale Tao na towel peke yake. Manzee kimemramba, ameamua mimi hamwezi nishika. Amefungua diro, fly to the bottom.
Hey, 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 hey.
Yani alifika down kama ameenda kwa saja na msee hadi amekuja komando komando komando. Si nimekwambia ako na towel.
Hey, crazy, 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 crazy.
I can never,
You're gonna play it for them, okay?
yes, I will show you. I can never take my life because you found me having a relation, sexual relation with your woman.
Yeah.
I'm telling you this for free. So kama wewe unafikiria ati mimi nimewahi kula mtu wako na unanipangia, nitafute vizuri because I'm never taking my I lay my life down for punani. Are you crazy?
Unajua wewe na huyu msee.
Tunafikiria tofauti, and I know in the sense hiyo state yenye alikuwa hapo hivyo, adrenaline, fear, there are so many things. Unapata? Especially bro, if you're eating a girl mwenye ako na sponsor. I mean, hiyo sometimes sponsor anaweza kuja na mabondia na wanataka kukugeuza wewe ndio ukwe dem. So you actually get a lot of things running through your mind. But do you know, these people, once they're coming like that, the one thing they are doing is underestimating if you are prepared for a certain confrontation kama hiyo. Me bro, I just go into the kitchen, I get what you know. I don't want to say it because I'm not advertising for violence, but when you have to protect your own, you have to protect your own. I'm dying a virgin in my hole. You understand that now, right?
So this you know when you
So let me tell you kwanza, oh, tutanikatia, nilikuwa nakwambia vile una handle. Unajua watu wangapi hapa nje wanakula watoto wa sponsor?
yeah
Mzee wangu, acha nikupatie siri. Ukisikia tu kumekujwa, ingia jikoni, tafuta silaha, na sio silaha ya mwiko ama pan. I'm talking about something to make puncture holes. It could be a fork, could be a knife, could be something sharp. Go for that.
gas cylinder.
Gas cylinder, bro. You want to inflict the most damage in the shortest time possible.
Sasa ndio hiyo bro.
Gas cylinder kitambo, assume msa amekuja na mabondia wanne.
Yeah.
You know, a fork can deal with three people at hata huwezi maliza, huwezi fika five kama fork ijaingia watu wanne.
Aha.
Si ndio?
Aha.
Lakini gas cylinder utapiga mtu mmoja na nimefika 10.
Si mtu moja.
Ndio unainua.
Eh? Gas cylinder bro, nikichapanisha tu kwa floor vizuri, we all exploding.
But why should you take out your life?
Si ndio hiyo hiyo ndio kitu tunaongelea, kutojiua, kutojiua.
Ndo sikia, ndo tunaongelelea kutojiua, si ndio? Kutojiua, eh? Look at it this way. I go to the kitchen, eh? I take out the gas cylinder, then I'm like, it's either sisi wote ama mimi.
WGH Radio.
It is either nyinyi mtu wangu.
Unajua
Hivyo ndio kunaenda. It is either nyinyi.
Hao amenikujia.
wamekujia, but they are always ready for anything. That's someone who is coming for a war.
Bro, nobody's all ready for death.
Hiyo hata mimi niko sure bro hawako ready for hiyo kitu.
Hawako ready for death. For death, nobody.
Hawajakuja na hiyo anticipation kwamba wamekuja kudedi.
But someone who is attacking you anakuwaga ready.
Ready to attack.
Not ready to attack, even him to die.
Ready to attack.
No.
Yeye anakujia. But you,
Wewe umelipwa bro, ati kuna umsa anakula manzi yangu manzee ile lodge pale tuende. Hivyo wewe ukilipwa tu tayari umeamua unakuja kukufa.
Na nyinyi na mmeenda jeshi bro.
Zii, eh.
Mmeenda pale
Alafu nyinyi tena ni wasee mna workout.
but percentage kubwa inakuwaga hivi.
Ni ukweli by the way. So mtu wangu, chukua hiyo kitu sharp.
Kama mwizi
Jifiche nyuma ya mlango, usiwafungulie, acha watumie energy kidogo, wapunguze nguvu zao kuvunja mlango waingie. The moment msa wa kwanza anaingia bro, don't aim for anything else.
ni kwa macho
Fork kwa macho. I love you, I love you. Fork kwa macho bro. Kaching!
chakula.
Na usiache pale unaikuja ni kama unataka kutoa hilo jicho uweke kwa mdomo. Once you remove it, on to the next. Huyu msee hata hatakuwa na nguvu ya kufanya anything else, ni kuenda kwa hiyo mkono yake aweke kwa jicho. On to the next, ya shingo. I'm giving you the points to go for. Next one, pondi neck. Mafia anaangalia chini. Mafia akisikianga stori za watu na kustabiwa.
I'm just realizing you are saying this, eh? And Mato is backing you up. So I'm realizing
Yeah.
I'm associating with terrorists.
You are associating with savages. No.
Hiyo si life hack, bro.
It is a life hack, my friend. Unajua, ile siku utajipata kwa situation. Let me give you another one basi. Tuseme uko na nail cutter kwa mfuko. Nail cutter inakuanga na ile file, ile place yenye ndio unatengenezea makucha, si ndio?
Yeah.
So wewe unapiga lap hivyo and then msee amekutokea tu wase kama wawili ama watatu kwa giza, wamekuweka sweep, wanataka kukuperemba, lakini little do they know that this thing is with you.
Yeah.
Uko na hiyo nail cutter na iko na hiyo stuff. And then you decide to go for it. We turn into that file ikuwe now a weapon, and then you go here hapo hivyo inside the thigh, si wewe uko chini, go for the thigh ama the penis, vile vile utaweza.
The other way around, yeah.
Cha! Unapata, take it out, go for the other one hapa chini hapa. Cha! My friend, you are protecting your life, you are trying to save yourself, usidedi.
There will always be a common ground yenye mnaweza elewana.
Common ground ya kuelewana na mateja.
There's a common
Mtu wangu anaongea nini, bro?
There will always be a common ground yenye mnaweza elewana, bro. If
Ebu give me a script where you explain to the tejas and you find a common ground, because wale wasee wanatembeanga na mazuna na kama uko cooperative you can find yourself scarred, eh? Kapigwa zuna ya uso hapa, bro.
amekuja
You know that's the funny thing about these wahuni, these thugs. They don't want to kill you, but they want to inflict scars and pain on you to a point yenye we mwenyewe yani ukitembeanga utakuanga unakumbuka tu vile ulifanyiziwa. Me, I don't think like that, bro. If I'm in a war, if I'm going to do anything, it is either you are dying or I'm dying. Wajua kama umeniona tumeenda hivi, mi hadi naweza tumia vidole nikufinye macho nikutoboe.
yeah.
You always know I play dirty. I don't come to play fair games. Life is not for those who play easy.
1%. 1%.
Si tuko huko si wote? We are lonely at the top.
Sasa hii clip ya huyu jamaa, it was about cheating ndio ilifanya alipatikana.
Yeah, this guy alipatikana pale hivyo.
Tell me about the situation because
Alipatikana pale hivyo. It's here in town tu. Alijipata.
Ni bondeni hapo. Bondeni.
alipatikana.
Alikuwa pale hivyo guesti na sister, and then kukakujwa.
Yeah.
Kukujwa sasa amejionyesha. When you panic and adrenaline is running, you even wajua room in room tu unaangalia tu hiyo dirisha unaona ni kama is your only way out. Juu sasa huko kwa mlango vile kuna bishwa. I've been in almost a similar situation, lakini yangu ni funny, bro. Let me tell you a story. Let me tell you a story.
It on the top. Bring it, bring it.
Buda.
Storio.
Wajua mimi nikiwanga mless, kuna time fulani nilikuanga na date girl dem alikuwa mkubwa wangu kiasi, and then I come from the village, so huko hivyo watu wa mind business yao.
Slightly used anti-Waharia.
Slightly used anti-Waharia.
Bata kwa ushago.
But ako ushago. So na huko hivyo hakuna msee ana mind business yake. So sijui nani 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 alipigia mokoro akamwambia, manze nimeona Monday makingia kwenda hapo hivyo na ameingia na kitu ingine. Ai, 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 please. Mi tu nimekuambia. So mi niko pale kwa room, bro, I'm teremkaing on this girl dem vibaya sana.
Action time.
Action time. And then the door is being knocked na inanokiwa na fujo, and I'm like,
We kumedhoka, bro.
ni nani? And then now I'm hearing my mom ati, fungua man, lete Patrick avunje. Patrick used to be our boda guy. My mom has one boda guy since nikiwa mdogo hadi sahi, bro. Yani
Loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
so Patrick is about to come and break the door. I can remember.
Mlikuwa wapi? Kwa guest ama kwa huu mama?
Tuko kwa mamangu home, niko nyumbani, bro, nakwambia tuko ushago. I'm just trying to show you feeling ya kufumaniwa vile ni balaa.
Hey. Bro, bro, bro.
Feeling ya kufumaniwa, bro, usicheze nayo, because now this girl is big, I'm telling you, and she's like, nifungulie dirisha, wacha niingie chini ya kitanda. I'm telling her, relax, let me just open for mom, she gonna do nothing, bro.
Just dress up, eh?
Whatever. Your story, catch it on the next episode, kwa sababu ni refu sana. Let me just cut it there. I want to just make you see that imagine if I was in that position na nikafeel na ni mamangu ananipata. Sasa imagine kufumaniwa na mwenye mali, bro, na mwenye mali amebring goons, anything anything, man a man, so man go do man things.
Jamaa aliona tu the only way ni afungue diro. It doesn't look so far, but
With a towel.
Not fourth floor.
alikuwa around fourth floor, eh. Haikai mbali sana, lakini sasa kutoka pale juu vile aliteremka tu hivi, kufika tu down, he was a goner. Na sasa nimekwambia alifika akiwa commando. Sometimes look at the situation you want to die in. Ai.
Acha sasa nikupatie second version of the story. Huyu msee alikuwa anachonga jaba yake. Monday alikuwa jaba mbaya. Ikafika time akasema acha nipige shower. Akaenda akachukua towel, he wrapped himself. So alikuwa anataka kubrush kwanza meno ndio aoge. Ilikuwa achukue jaba atupe, alafu achukue toothbrush. Eh? Jamaa alichukua jaba akaweka pale kwa sink.
Akaruka. Akaruka.
History ya cheating bro, mimi ndo nasikia what I knew all this time ni huyu msee badala ya kurusha jaba aenda oge, alieka jaba pale na akajirusha.
That's what people are saying. That's not what happened.
I'm surprised to hear the real, I don't know whether it's the real version, but if you assuring me that that's what escalated.
That's what transpired there. I'm pretty sure there's a little bit of salt because mimi pia nimeipata kwa mtu, lakini mtu ambaye alikuwa pale. You understand that?
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa hata mtu alikuwa pale. Alikuwa jaba pia yao.
Zia kwa jaba. Hiyo story hata nimesikia kwa jaba, nimesikia pia mimi kwa wewe saizi.
Lakini what made me not trust the msee alinipea hii story, hata pia alikuwa jaba.
Ah, sasa hapo hivyo, I think the stories za jaba has become something that is going, is like an illness here in Kenya. Ule jamaa anaitwa Vini Vaite anafaa ashikwe bro. Ule jamaa anafaa awekwe ndani kwa sababu sasa
Hizo siri za ajabu.
eh? Akili mtu wangu.
Story za jaba. Hey, hey, hey.
Huyo msee ndiye alianzisha hizo stories za jaba na mali zinaenda kwenda hapa mbele. Do you know one time I remember I had met this one girl. She was hot, bro, and I wanted to try and make something with her. Alafu there used to be this guy, he used to be a bouncer kwa hiyo klabu ya nilikuwa nafanya kazi.
Yeah. Yeah.
So jamaa alikuwanga anachonga. So before niende set yangu, nilikuwa nimelala hapo nje, ilikuwa hoteli iko kwa beach. So nilikuwa nimelala hapo hivyo kwa minazi, kwa ile bed yenye wasee hulalianga wakiwa tu wanakula jua.
Yeah.
So I'm sleeping there and this guy is seated next to me on a plastic chair, anachonga, anachonga, anachonga. Akaniambia, mwanangu, ule mtoto namcheki kiboko sana, lakini acha nikwambie bro, kunayo kazini yangu alikuwa na dem bro kama yule yule, yani akwambia dem alikuwa akienda hivi stage hivi, yapandishwa mat bure. Akiingia kama ni hoteli hata mweza kula bure bro. Lakini ule mtoto bana alikuwa na virusi. Bro, unajua mimi niliachana na ule msichana. Hivyo tu vile msanii alinipea hiyo story, I felt like God must have wanted this guy to speak to me.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bro, I didn't pursue the lead.
No. If that could happen to you right now, would you still handle that matter the same way?
No, siku hizi bro, mimi ninatembea na kits. Tunafika hapo hivyo, tunajidunga tia tia, unaniona niko one line, uko one line, we play the game.
Eh. Msema streets ain't safe.
Ukipiga mistari mbili nakwambia don't worry, your secret is safe with me, please. Tuende hapo mbele tuone kipindi, wewe uende.
So unasema the only thing that could create a scare when you wanna smash, eh? Ni ukedi.
Of course.
It is so much important. Say,
Of course, bro.
Ukedi peke yake ndo inaweza fanya ukose kusmash dem.
Eh.
hey bro, utasmash aje?
Eh?
Utasmash aje?
Kama uko ready to go and take the prep, ni prep.
Hata hiyo prep unafaa ukunywe bro by accident.
Sasa si
Sio ati ukule alafu uende ukunywe hiyo prep bro. Eh.
No, there's prep and there's pep.
I think it's prep.
Ile ya before.
There are two.
Which one are we talking for?
There are two. There's one prep
The before or the after? The prep near before.
Prep ni before.
The pep near after.
near after. Yeah.
Yeah. Why would you want to do this? Hiyo pep bro unakunywa time umejistukizia je? Fuck, fuck, fuck. Na hapa hivi nimetinga blanda. Ndio unakunywa. Sio ati we mwenyewe in your right mind you want to do this.
No, but even when you after mmemaliza mechi, then you just wash your stick with cold water.
Stick na cold water ya nini? Sio mtoto ako na mate.
No. Not mate. Unajua mate pia iko na nini? Mate iko na, how are they called? Mate iko na bacteria.
Mate iko na bacteria.
Yeah. So use cold water to, bacteria can't survive in a You get eh?
Cold environment.
So when you go use cold water,
Hot environment.
Cold water to wash the Johnson.
you wash it. Yeah. It's safe, bro. So kama ukedi ndo inaweza fanya ukose kula dem, ukose kupatia mtu service yake, kupatia mtu haki yake. Ili utembee basi na hizi ma freezer portable basi. Badala kutembea na kits. Tembea na freezer portable.
Hiyo ndio life hack yenye nimesikia noma sana, bro. Osha mchude na maji baridi.
But remember bado kuna stuffs like the STIs, gonorrhea, nini.
Ah, hiyo bro, acha hata mtu asikwambie kitu. You just take one penicillin shot like this. Uko fiti. Uko fiti.
Yeah.
Uko fiti. You see, a friend of mine ventured into the PORN industry.
Yeah.
Told me that the first thing
When somebody tells you a friend of mine,
yenye huyu msee aliambiwa wakati walikuwa na shoot, I'm asking for a friend, hivyo ndio watu wanasemanga wakati wanajiulizia, lakini hii si swali, hii ni story. So kitu ya kwanza aliambiwa ni kwamba you have to come with your HIV status and then you have to be tested for STIs by a certain certified doctor that we use.
Yeah. So you can't scam.
How can you scam? And then ukifika on set, you sign away your rights for that clip.
Yeah.
Like if it is ever used whichever way they want, wewe wakikulipa mmemalizana.
Yeah.
Yeah. So what they do with the footage is entirely up to them. But what was interesting was this part here, the nini STDs. So I asked him, it can't be that clean because at the end of the day, no, kuna watu tu lazima wata slide through the cracks.
Yeah. Yeah.
Akaniambia, now if you find yourself or daktari wao amekutest ukatest positive for an STI, they just give you a shot of penicillin, bro, and boom, mambo iko imechemka kabisa.
Yeah. So how does the shot of penicillin react to the body, or ama inasaidia aje effect?
Mi sijawahi dungwa, sijui.
Hakukwambia that part of the story? Like uki oh
Yeah, yeye pia hajadungwa. Aliniambia tu kwamba bro, you find yourself in the wrong situation, one shot of penicillin.
yeah.
Usiende hata kuelezea daktari ati umeingia shimo sijui gani nini. Mwambie daktari, mimi nataka undunge penicillin.
Mato, umesikia?
It's that simple, bro.
So what I still don't understand about the whole penicillin thing is,
Uh-huh.
nimegundua, no, not nimegundua, I know, okay, I don't know this babe has STIs, yeah?
Yeah.
Then I should I take the shot before or after or
Ukishajua uko nayo, once you feel like your journey is burning. I saw a meme where msee ameandika ati sijui nini iliniambia nigonge kavu, alafu like sasa hiyo meme ni video ya there's a movie called Anaconda.
ina yeah.
Anaconda, kama umewatch, there's a scene where they burn that snake in water. So wanaimwagia oil alafu wanaipiga kiberiti, so ile nyoka inateketea. If you understand. You understand.
I see.
You see it?
Yeah.
So when the snake is burning, you start feeling that burning sensation. Penicillin is your friend.
Oh.
Sio ati umeshuku tu, unaweza shuku msee na msee ako sawa, lakini mbona ushuku, bro?
Oh.
Mi nimekwambia take receipts, bro.
So it will be
Keti tu na msee mwambie si tuna smash. Yes, let us. Wewe bado umeniambia wewe uko safe, si ndio? Mimi nishapiga picha mingi mara mingi sana. Let us take another picture with you. Saizi tu unanidunga, mi nakudunga, so that usifikirie anything of anything. Wekelea hapo, wekelea hapo.
Tick, one line, tick, one line. Oh yes, baby. Oh my God. One line.
Hiyo sikuwa najua hiyo story ya penicillin, eh?
Two lines. Cut, cut, cut. Hiyo scene ya penicillin by then hivyo. Hata mi nilijua thanks to that guy mwenye alikuwa recruited into that industry.
So it's a permanent solution to any STI.
Sio ati ukijidunga sasa utakuwa immune, itakusolve hiyo time. Tena ukijipata umemess with the wrong person, you have to take another shot.
Thank you for the information. Thank you for the information.
It is also for you. Najua tuko, unajua there's a time in the city there was Super G.
Moto time.
Super G. Do you know what Super G is? In Kanairo there was Super G going around vibaya sana.
We
That was to show you patient zero obviously alikuwa mmoja.
watu
Lakini the entire population ya Kanairo yenye ilipata hiyo kitu ililala na ule mtu mmoja. Si ule mtu mmoja, yani ule mtu alilala na huyu akampea huyu, huyu akalala na huyu akampea huyu. Now if you have two people who have had sex and one of them is infected and then the other one is not infected, now you have two infected people. Huyu aende pengine ako na bibi, tena alale na bibi yake, you have now three people who are infected. Bibi ako na mpango wa kando, kesho anapatia watchie. So the watchman is infected. The watchman likes to fuck around with the maids in the entire plot. So plot yote mamaid wako you get how it's going around. So it started with one person.
Kidogo
This is what you have to see. Lakini the entire Kanairo was harboring the disease.
mwanaume alikuwa amezoea kukojoa 500, ikienda sana 500 ml of yogurt. Unaenda loo, unashindwa, kwani leo natoa lita 5?
How?
How?
Imekuwaje?
Kumbe ni Super G.
Super G ameingia.
Hey.
Na Super G unajua akiingianga sometimes hata bado hiyo kwenda loo inabidi unaikulisha cancel kwa sababu mzee, you don't want to try this in the building.
Mbaya sana.
It becomes too tough and too painful.
So let me, there's this thing I saw, this tweet I saw over the weekend. Eh?
Yeah.
Last year we experienced this whole story, Pastor Ezekiel and nakumbuka. We've seen pastors doing some things which are outrageous. Eh? So there's this story I came across. Na ilikuwa inasema bibi anapika chapo na kuku on Sunday morning. We together, eh?
Yeah.
Bibi anapika chapo na kuku on Sunday morning, unadhani leo unakula kama tajiri hadi una delay kuamka. Hiyo siku nafikiria ni breakfast on bed, yeah? Then all of a sudden kuna silence, unaamka around saa 5, ulisikia harufu huko masaa 2 hadi ukarudi kulala. Unaamka saa 5 hapo, unaenda kitchen, unapata pale kwa sufuria ni mihogo bro, imefunikwa hapo. Could you guess where hii kuku imeenda?
Kanisani.
Sunday. Kuku na chapo, pastor ndiye amepelekewa. So when I saw this story, I was chit-chatting with my colleagues at work, eh? And this guy was also giving me another story of this guy alienda bank akachukua loan ya 80K. Akaenda home akasema, "I know I'm usually indisciplined. Today I want this money discipline, eh? Nataka kuenda kujivinjari lakini sina hii pesa. Hii alone I took it on purpose. Acha niweke hapa. Ndio nipige sherehe na ile yenye niko nayo, then I'll come back and strategize." Jamaa akaacha pale 80K pale kwa there are these beds zenye ziko na hiyo nini hapo juu. Not the side drawers, eh? Akaweka do hapo. Akasema acha niende nipige aluta. Anakuja kesho morning, ilikuwa ni saa 2. So waking up on Sunday, anakuja anapata bibi yake alirauka church, alishatoka. Kuangalia pale aliweka do, hakuna do. You already guess bibi yake alienda na do church. Then now when the wife came back in the evening, anauliza do iko wapi? Bibi yake ako zile za nilipelekea pastor aombe. Sawa, ameombea, iko wapi ile nimerudi nayo? Si ameomba, ingine itakuja. Pastor anaenda home na ganji, muumini anaenda home na imani. Imani.
Unajua wewe ulijinyima kwenda sherehe na hiyo pesa, lakini hiyo usiku hiyo pesa inaenda sherehe.
Hiyo si
That night, that 80K is about to get blown away into obliteration just because of the faith of your wife.
yeah. I don't think it's the faith of the wife, but it's the intelligence of the pastor to be able to manipulate.
Tuendelee tu hapo kwa hiyo story. Tuendelee.
Because most of the time, I'm not a church guy, I won't lie, I'm not a church guy, but for the times I used to be in the church, all I could see pastors do, like, they're called blanket problems.
Perfect, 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 perfect.
You know, in a congregation, hautakosa watu watatu wenye wako na shida za school fee. Hautakosa watu wawili wenye wako na issues na landlord wao. So utaona pastor ako all over the place. Wewe hapo mtoto wako amefukuzwa shuleni juu ya school fee. Wewe hapo mwenye umefungiwa nyumba. Definitely ametouch hapo watu watano. 2 points ametouch watu watano. So you already think, hey man, this pastor knows my problems.
It was meant for me.
This was meant for me. So me, I think every time pastors do this, it's their intelligence to be able to manipulate the crowd. So wewe mwenye unaamini, at times it's not even at times, don't just follow blindly.
True that. Me, I stopped going to church precisely just because of that. Sio ati kwa sababu siamini saja,
Na si ati ulikosana na Mungu, ama kukosana ama ni aje?
na sana ya. God believes me, God hears me, He answers me when I talk. I just don't have to pay someone fronting to be able to be communicate to the Lord. Unaona?
Yeah.
Hey, what's up? What's happening, ladies and gentlemen? You're listening to the number one online radio. This is Double GH.
I saw this interesting article. I wanted to bring it to you. You know, KWS, they're looking out for the Kenyan mwananchi. So kws.go.ke pale wamerelease article inasema how to avoid a hyena attack.
Yeah.
Okay?
Team Mafisi. Ilikuwa ni alikuwa naambia madem, oh, by the kuna madem pia mafisi.
Lazima.
Unakumbuka ulikuwa naambia kuhusu ule dem akiona umepost chali nipe. Kuna madem mafisi, right?
Wako
Si unipost bro, mneniaje Mato hujawahi kunipost hivi manze.
Eh, madem bana. Bro, you are not picture perfect. Acha hata Mato asikupe hopes hapa ati atakupost. Mimi na wewe, we are not picture perfect, bro.
Mato inafaa unipost.
We are video perfect, man.
Bro, we ni post. Wachana na huyu jamaa. We ni post.
nataka kuhandle mafisi.
We ni post bro.
Sawa, tell us how to handle mafisi attacks. Juu unaona unataka kupostiwe ndio uweke whatever was, bro, I see what you're doing there.
How to avoid the hyena attack. Step 1.
How to avoid or how to counter?
Avoid.
Do avoid, bro.
Yes.
I think if
There are two difference between
and counter, sawa.
Yeah, avoiding and counter. Counter umesha kukuwa engaged. So yeah.
Counter ushakuwa engaged, but avoid, you do just don't want to get engaged.
Avoid ni hujakuwa engaged. You evading it.
Evading it, yeah.
Yes.
Go on, bro.
So step 1, maze. Allow me, you know, I have to read this.
Walikutisha za macho kama kuwadungia digaga.
Stop. Don't run. As a predator, it will instinctively chase animals that run. So kitu ya kwanza, fisi ameibuka. Tunajua fisi huwa anacheka. Sijui kama
Eh, they do love. They do love.
fisi huwa yacheka. Most of the time, a hyena's sound sounds like it's laughing, but that is how it, hiyo ndio sauti yake.
Yeah.
So once you encounter a hyena, kitu ya kwanza ni usimame, usikimbie. Geuka uiangalie.
So we are countering, not avoiding.
Now you have been, it has confronted you, okay?
We are countering.
Yes, now we are countering.
Yeah.
So the second thing is do not lie down or pretend to be dead, because now this will increase your chances of being eaten, because the hyena is a scavenger by nature. Hiyo inamaanisha inakula mizoga.
Yeah.
You know, we're talking of animals and human.
At the same time. So kama unaelewa, it is good for you. Kama unabaki nje, shikilia hapo hapo hivyo.
Everything that works. Mato. Time.
Our time be there, brother. We have cut this. Remember to tap, tap, subscribe, and log in.
Ndio kitambo man. Malizia hiyo basi alafu tuende.
So, number 3,
Yeah.
try not to show your fear, because all predators can smell fear. And still applies to humans.
Yeah.
Number 4, hyenas are nocturnal, so minimize your movements in the night, especially if you are on uncharted grounds. So team mafisi wana move usiku. Unajua hata nini, Telkom wako na kitu inaitwa Fisi Hour. Hiyo Fisi Hour iko usiku. Hiyo ni bundle hiyo yenye inaitwa Fisi Hour.
From 12 in the midnight to 6 a.m. Eh?
Yeah.
Ah.
I don't know why they call it that, but it's called like that. Even Fiber, they have a bundle. It's called Fisi, the Fisi bundle. So the hyena has been misused in this case, but number 5, do not move away until the hyena does.
Yeah.
And when you do, do it facing it. So unaenda kinyuma nyuma, nikaa tunaenda kwa mganga. Unapata hiyo style. Number 6, if it growls or giggles, ukisikia rrrr, ama please mtu wangu, do not even try to growl back, laugh back, or even hey, keep quiet.
Sasa hii ikicheka mimi nisicheke.
Just focus on your breathing.
Tazama bana, jamaa ni blue tick bana.
Number 7,
Eh?
make a loud noise or look aggressive and very frightening if it tries to attack you.
Yeah.
If it tries, sio ati ikicheka na wewe ucheke back. Ukionekana sasa imeona umeogopa, inataka kumake an advance, now you have to push back, but be intimidating. You see how like a peacock opens its feathers, kuku wakati na protect vifaranga inajifungua, paka yo anajifungua akipigana na paka mwingine.
Yeah.
That's what you have to do. Find a way to make yourself intimidating. The animal is just going to read your body language, read your energy and back away. Lakini how many of you, hata vile nimewapatia hiyo instructions, tell me down hapo kwa comments, utapatana na hyena usimame uiangalie.
Sasa kama mimi mwenyewe ndo fisi bana.
Unaogopa aje fisi?
Mimi mwenyewe ndo fisi tutaangaliana bro.
Si ndio?
Come on, show me what you got.
And I will show you what I got.
Yeah, I'll show you what I got.
Guys, it has been lovely to be here with you guys. This was the First Step Double GH Pod. Next time I have a surprise for you. Just hold it right there.
It's a surprise.
You're going to be seeing more and very creative content coming your way. Make sure you subscribe so that you don't miss the next episode when I drop it or any other. And hit that subscribe, hit the like button so that you help me with the YouTube algorithm. Follow me on TikTok. That's where I post these teasers. And I'll see you in the next one. Mr. Radical, what you want to tell the people as we go?
Yeah. It's the very first episode, the very first audio visual episode, man. You know what to do. Love always wins, man. Share the love. Share the link. Make sure hizi vibes hausikii peke yako. Sikia na bro, sikia na sis. Tumeongea vitu mob, hata zingine unaweza sikia pia na maparo, bro. Just make sure you share, comment, just make sure you put us somewhere where we can be in a position where the algorithm can favor us. That's the least and the most you can do for us. Thank you.